Mimi nimejifunza kitu kizuri kwa sababu hii support, unajua kila mchezaji mtu anajitolea, anakuja, anasafiri, ni upendo. Kwa hiyo mimi niseme tunawashukuru na Mwenyezi Mungu atawalipia katika hili, na tusiishie hapa kusapotiana, tuendelee kusapotiana kwa kila jambo.
Huu ni msimu wa tatu mnaandaa Wape Tabasamu. Mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kila msimu unakuwa unapanda, yani kama tuseme mwaka juzi ilikuwa 10% ikaja 20%, sasa hivi kuja 30%. Kikubwa ningependa tu kuiomba serikali, wadau mbalimbali wa mpira, wafanyabiashara waweze kusupport vijana wao ili tamasha hili siku moja liweze kufika kwa 100%.
Mwitikio wa mashabiki umeridhika?
Ya, kwa upande wangu nimeridhika. Nikisema sijaridhika nitakuwa muongo kwa sababu ukiangalia uwanja wote ulikuwa umejaa, hakuna nafasi yote ilikuwa imebaki. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema nimeridhika na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hatujawaona, Chama, Feitoto, Pacome, na ulitamka kwenye vyombo vya habari watakuwepo.
Yeah.
Shida ni nini?
Kikubwa ni dharura za hapa na pale kwa sababu mwanzo tulikuwa tumekubaliana vizuri kwamba watakuja, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na sisi tuna mipango yetu. Tarehe ambayo tumeipanga kwa bahati mbaya kwao imekuwa ngumu kwa wao kuweza kuja, lakini wameweza kutuahidi kwa mara nyingine tena kama itatokea Mwenyezi Mungu atatufikisha basi wataweza kuwa pamoja nasi, kwa sababu ni kitu kizuri na ni kitu cha kusapotiana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.